Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na msanii ambaye ni maarufu sana kutoka nchini Kenya, na huyu tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa muda mrefu sana. Ukizungumzia level za wakina AY, basi huyu hapa naye pia ni mmoja kati ya wasanii kama hao, AY, Jose Chameleone kutoka Uganda. Sasa huyu hapa ni msanii kutoka Kenya, anafahamika kwa jina la Jua Kali. Sasa Jua Kali bwana, hivi karibuni amezungumza, amefanya interview kule kule Kenya, na katika hii interview bwana amegusia kidogo upande wa Tanzania, na kuna maneno ambayo ameyazungumza kuhusiana na wasanii wa Tanzania, ambapo watu wengi sana kuna the way ambavyo wamepokea hizi habari, kuna watu wamezichukulia positive, lakini pia vile vile kuna watu wamezichukulia negatively kutokana na vitu ambavyo amevizungumza. Tutaangalia comment za wadau wanazungumziaje hii issue, lakini the point ambayo ameizungumzia Jua Kali kuhusiana na game ya mziki wa Kenya akilinganisha na ya Tanzania, kidogo ina walakini. Kitu ambacho amezungumza Jua Kali bwana, amedai kwamba katika mziki huu hapa wa Bongo Flava na mziki wao kule Kenya, anasema kwamba Watanzania wengi sana wanaenda kufanya show Kenya, na hii ilikuwa ni mjadala mzito sana huko awali. Watu walikuwa wanasema kwamba kwa nini hii inavyoonyesha, yani kitendo cha wasanii wengi sana kutoka Tanzania kwenda kufanya show Kenya, kwa sababu juzi tu hapa Rayvanny ameenda Kenya kuperform. Sasa watu wengi sana wanasema kwamba wasanii wa Tanzania wanaenda sana kuperform Kenya. Sababu kubwa inayofanya hilo jambo litokee ni kutokana na kwamba mziki wa Tanzania uko juu zaidi ya mziki wa Kenya. Yaani kwamba wasanii wa Tanzania wanawaburudisha wa Tanzania mpaka na nchi nyingine za jirani za Afrika Mashariki ikiwemo na nchi ya Kenya. Ndio maana wasanii wengi sana wamekuwa wanapiga show Kenya, Uganda, Rwanda, Malawi kutoka Tanzania. Umeona? So hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakizungumza. Lakini ukiwauliza wasanii wa Kenya wenyewe wakifanyiwa interview wanapinga hiyo issue. Kwa mfano kama juzi hapa Khaligraph Jones alizungumza hilo, lakini alizungumzia upande wa hip hop. Lakini Jua Kali yeye amezungumzia in general. Sasa kitu ambacho amekizungumza Jua Kali, amedai kwamba sababu ambayo imefanya wasanii wa Kenya, wasanii wa Tanzania wanaenda sana kupiga show Kenya ni kwamba huku Tanzania anadai kwamba hakuna fedha, hakuna hela, hakuna money. Hiyo ndo sababu ambayo Jua Kali ameisema kwamba bwana, wasanii wa Tanzania wanaenda sana kupiga show Kenya, sababu ni kwamba Kenya kuna fedha kuliko Tanzania. Kwa hiyo ndo maana wasanii wa huku Tanzania wanaenda kupiga show Kenya mara nyingi. Umeona eh? Na wasanii wa Kenya hawaji huku Tanzania kupiga show. Lakini ukiuliza Watanzania na wasanii wao wanadai kwamba sababu ya wasanii wa Tanzania kwenda kupiga show Kenya ni kwamba mziki wa Tanzania unapigwa sana Kenya, kwa hivyo ndo maana inakuwa ni wepesi kutokana na mziki huu wa Tanzania unapendwa sana Kenya, imekuwa ni wepesi sana wasanii wa Tanzania kupata nafasi ya kwenda kuperform kule Kenya kwa sababu wana fan base kubwa vile vile kama the way ilivyo hapa Bongo. Umeona bwana, so hiyo ndio situation na hiyo ndio debate ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni na wadau ni wengi sana. Watu ni wengi sana isio wamekuja kuizungumzia hili swala. Lakini yeye mwenyewe pia Jua Kali hakuishia hapo, akaja akasema kwamba ukiangalia hata kwenye upande wa wasanii wa Kenya na wa Tanzania, wasanii wa Kenya wanaonekana wana hela zaidi kuliko wasanii wengi wa huku Tanzania. Amedai kwamba huku Tanzania wasanii ambao wana perform mara kwa mara ni wachache, ni wale wale wanajirudia, lakini Kenya ni wasanii wengi zaidi wanapata show mara kwa mara, na wasanii wengi sana wa Kenya wana fedha ukilinganisha na wasanii wachache ambao wana hela huku Tanzania. Na anadai kwamba Tanzania ukizungumzia wasanii ambao wanafanya show sana na wasanii ambao wana hela sana ni wachache. Utawataja wale wale wakina Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, maybe na Rayvanny. Umeona? Lakini Kenya anakuambia kwamba wasanii kama hao wako wengi. Unaweza kumtaja Nyashinski, unaweza kumtaja yeye mwenyewe Jua Kali, unaweza kumtaja wakina Nonini wale, wako wengi. Mwenyewe ametaja wasanii karibuni 9 wa Kenya ambao wanafanya show kila weekend, lakini pia sio tu kwamba eti wanafanya show kila weekend, wana fedha za kutosha. Na ndio maana ukimwangalia hata Khaligraph Jones, mmoja kati ya wasanii wazuri tu kutoka Kenya, ana bonge la mansion. Jamaa anajenga bonge la jumba Tanzania Mall. Yaani ni balaa zito. Lakini ukiangalia uwezo ile nyumba ambayo anajenga Khaligraph Jones ukilinganisha na nyumba ambazo wanazo huku wasanii wa Tanzania, kwanza kabisa kuna rumors nyingi sana za wasanii wa Tanzania kwamba wamepanga, hawana nyumba zao binafsi za kujenga wao wenyewe au kununua. So hiyo ndo point ambayo Jua Kali ambaye ni mkongwe wa muziki wa Kenya ameizungumza kuhusiana na wasanii wa Kenya na wa Tanzania na game zao za music kwa ujumla. So kuna page nyingi sana hapa Tanzania leo zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa hiyo nikaona na mimi pia nije nikuletee hiyo habari. Kwa hapa ni kama vile amezungumza, amewapiga dongo kidogo wasanii wa Tanzania na amedai kwamba wasanii ambao wanafanya show sana ni Harmonize, Diamond na hao wengine wengine wanne hawazidi watano. Lakini kwa wasanii wa Kenya ni wengi sana wanafanya Show na wengi sana wana fedha ukilinganisha na wasanii wachache ambao huku Bongo wanaonekana wana hela, wengine hawana kitu. So hicho ndio kitu ambacho amekizungumza, na kuna page kama nilivyokuambia hapa zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa bwana, kuna page wameandika hivi, nataka nikusomee hapa. Amesema kwamba wasanii wa Tanzania wanakuja sana Kenya kwa sababu ya pesa. Tanzania hakuna pesa kama mnavyofikiria. Umeona eh? Haya, alafu hapa katika caption wakaelezea kwamba msanii Jua Kali ameongea kuhusiana na wasanii wa Tanzania kwenda Kenya kufanya show kwa mara, mara kwa mara kwa sababu kuna pesa zaidi za show ukilinganisha na Tanzania. Umeona? Peji nyingine hii hapa na yenyewe pia amekuja ameandika the same thing kwamba Tanzania hakuna pesa, ndio maana wasanii wa Tanzania au wasanii wao huja huku Kenya kupiga shows. Akasema kwamba kwanza Kenya hakuna wasanii, hakuna wasanii. Wasanii wa Bongo ndio wanaburudisha Kenya. Huyu ni mtu amekuja kuandika hivyo kwamba wasanii wa Bongo ndio wanaenda kuburudisha Kenya kwa sababu Kenya bwana hakuna wasanii wengi kama the way ambavyo huku Bongo walivyo. So comment sasa. Sasa hapo napo pia ndipo mjadala ulipoanzia. Kuna mtu hapa anaitwa Smart B4 ameandika kwamba bwana, japo mnatukana sana, sema tu kwamba jamaa ameongea ukweli. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kweli huyu ni Jua Kali, tena kali haswa hadi kichwani. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, wasanii wa Kenya wanajua sana kujifariji kwa kweli. Hapa hakuna chochote cha maana huyu jamaa alichoongea. Umeona bwana, kuna mtu hapa amekuja ameandika hivyo kwamba wasanii wa Kenya wanajua kujifariji. Huyu anakwenda kwa jina la Ebo Twin 255. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, Wakenya mna akili timamu kweli? Mbona hakuna chochote hapa anachoongea huyu jamaa? Kwa nini bwana, sasa yeye mwenyewe anaitwa nani? Yeye mwenyewe anaitwa Jua Kali. Mnamsikilizaje mtu kama huyu? Huyu anaitwa Bing Ibra Tizo ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Sheibita Daniel anasema kwamba bwana, kitu pekee Kenya imetuzidi ni kuongea na rais wao vile wanavyotaka, vingine vyote tumewazidi, msituguse kabisa tafadhali. Ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Imkiza anasema kwamba bwana, kuna pesa ila hakuna mziki, ngoja tuje tuchukue hizo pesa mzee. Okay, hii ni point. Of course Kenya kule uchumi wao uko juu, hiyo ni facts, no doubt about it. Yani hakuna ubishi kuhusiana na hilo kwamba uchumi wa Kenya kidogo uko juu, tofauti kidogo na huku Tanzania. Lakini still ukija kuzungumzia swala la music, Tanzania iko very advanced. Yani hiyo ni fact ambayo ni ngumu sana, hata ukiwauliza wasanii ambao wanafanya vizuri kama Sauti Sol, ukiwauliza hata wakina Khaligraph Jones, japokuwa kwenye upande wa hip hop huku Bongo kidogo hip hop imepoa, lakini kwenye upande wa music hii nyingine general bado Tanzania iko very advanced ukilinganisha na Kenya. Hiyo tunazungumzia kwenye kila kitu, kuanzia kwenye upande wa audio, ukizungumzia kwenye upande wa trending, tuzo, na ukija ukigusia upande wa video production, ukizungumzia swala zima la mambo ya publicity, yani hapa Bongo moto ukilinganisha na Kenya. Yeah, so hayo pia ni maoni yangu. Ukiwa kama mdau, na pia nakupa nafasi hii uweke maoni yako hapo chini katika comment section. Unaungana na kitu ambacho amekisema Jua Kali, msanii nguli wa muda mrefu kutoka Kenya, kuhusiana na game ya Bongo na game ya Kenya, kwamba Tanzania huko hakuna fedha, ndio maana wasanii wengi sana wanaenda kupiga show Kenya. Au unahisi kwamba mziki wa Tanzania umepenya sana Kenya, wana fan base kubwa wasanii wa huku Bongo, ndio maana wanaenda sana kupiga show Kenya. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.